Yes, wana Jodaka Standard TV, mpira ndivyo unavyoendelea kwa sasa hivi, magoli ikiwa 2-1. Mchezaji mmoja ambaye anajiita Kyombo wa Simba akiweza kusawazisha goli. Ni mchezo mgumu ambao unaendelea hapa Dubai, lakini vile vile sisi Jodaka tukiwa live tukiwaletea haya matokeo. Ni mambo mazuri, ni mambo mazuri yametokea kwenye huu mpira, lakini ni siku ambayo tunachambua mpira kwamba Simba Sport Club kwa kikosi walichoanzisha kilikuwa ni kizuri sana, kwamba ni kizuri. Alikuwepo mchezaji ambaye anaitwa Aishi Manula, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Muhammad Hussein, namba 4 Onyango Waitale, Rasta Onyoni namba 6, namba 7 Papi Sako, Kanuti John Rafael Boko namba 9 alianza, Saido Ntibazonkiza, Clatous Chama namba 11 na Sabi Stuti alikuwepo huyo yupo, yani sio kwamba alikuwepo, yupo huyu ambaye anaitwa Beno Kakolanya, kuna Kapama pale, kuna Mkude pale, kuna Gadri Maiko na wachezaji kina Dennis Kibu. Sasa Kyombo ndio alimeingia na kusawazisha hili goli, lakini ni maneno ambayo tuko ndani, tuko live live kabisa katika uwanja hapa Dubai na Jodaka Standard TV tukiwaletea hivyo vitu, na usisahau kusubscribe, kulike, na mtangazaji wako naitwa Fab Diko katika Jodaka Standard TV. Mpira ndivyo unavyoendelea na mpira ni mzuri sana. Mpira anakwenda pale kama unavyoona, magoli ni mengi, magoli ni mengi, 2-1, yani magoli matatu tayari yashafungwa. Kwa hiyo ni mpira ambao ni mzuri. Kumbuka kwamba Simba inacheza na timu ambayo ni bingwa wa kihistoria, yani bingwa wa Europa League, yani ni bingwa wa mwaka 2014 na 15 ambaye Europa League timu ya Moscow ilichukua, timu ya Moscow ambaye Europa League tunasema ni UEFA ndogo ya huko ya hapa Ulaya. Usisahau kusubscribe nami ndo Fab Diko katika YouTube channel ya Jodaka Standard TV.